Hajakubariki kuna neno huwa atasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye Mungu huwa anambariki kimya kimya, hayupo. Soma kwenye Biblia, hakuna mtu Mungu akambariki kimya kimya. Kina Ibrahim Mungu hakuwabariki kimya kimya. Alianza kwanza kuambia, akamwambia Ibrahim, toka kwenye jamaa yako, toka kwenye familia yako, mimi nitakubariki na kufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahimu akatii. Ukisoma kwenye Ibrania sura ya 11, Biblia inasema Ibrahimu akatoka akaenda asijue aendako. Maana yake Ibrahimu alikuwa haoni kitu gani kitafanyika, lakini akaamua tu kumfuata Mungu, akaamua kuenda kule ambako Mungu amemwambia aende. Wakati mwingine unaweza ukawa hujui unaelekea wapi, wakati mwingine unaweza ukawa haujui, lakini Biblia imeshasema kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba mtu aliyezaliwa kwa roho ni kama upepo, hakuna anayejua unapotoka, hakuna anayejua unapokwenda. Wakati hata wewe mwenyewe uelewi kitu gani kinafanyika kwenye maisha, wewe jisemee kwamba mimi mwenyewe sijui, lakini ninachojua ni kwamba Mungu anakwenda kuniinua, Mungu anakwenda kunibariki. Atatumia njia gani, hilo sio la kwako. Wewe amini kwamba kile kidogo ulicho nacho, kile kidogo ulichobakiza kwenye maisha yako, hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakwenda kukitumia na anakwenda kukuinua, kwa sababu yeye ameahidi kwamba mwenye kitu atapewa na atazidishiwa. Kwa kile kidogo ulicho nacho usikidharau, simama nacho mbele za Mungu, mwambie Mungu nina hiki, mwambie Mungu kazi nilionayo ni hii, mwambie Mungu kitu ambacho umenipa kwenye huduma ni hiki. Kama kuna kitu kidogo ndani yako cha kumtumikia Mungu, mwambie Mungu nina hiki hiki, nasimama mbele zako. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 anasema najua matendo yako, unazo nguvu kidogo, lakini nimekufungulia mlango ambao hapana aweza kuufunga. Maana yake hata kama una nguvu kidogo, ukisimama mbele za Mungu, hizo hizo nguvu zako kidogo, Mungu anatembea na wewe na anakuinua na anakufanya kuwa taifa kubwa na anakufanya kuwa mtu mkubwa, kwa sababu Mungu ambaye tunamtumikia sio Mungu mdogo, sio Mungu ambaye atatutoa alafu atuache njiani. Wana wa Israeli walianza kumlalamikia Musa, wanasema kwa nini umetutoa Misri tufe jangwani? Lakini Mungu hawezi akakutoa Misri akuache ufe jangwani. Mungu hawezi akakuokoa alafu akakuacha njiani tu maisha yako hayaeleweki. Mungu hawezi akachukua sadaka yako kwamba umemtolea Mungu alafu akakuacha tu hivi hewani hewani hata asikubariki. Lazima Mungu akianzisha jambo atembee na wewe mpaka mwisho, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Na Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba yeye alianza kazi njema ndani yetu ndiye atakayekamilisha. Maana yake kitu kilichomo ndani yako sio wewe uliyekiweka. Hicho kitu ambacho unaona Mungu amekupa sio cha kwako. Kazi unayoifanya ni Mungu ndio amekupa. Sasa ukisimama na Mungu mwanzo mpaka mwisho, lazima uone Mungu anakupandisha, anakupandisha, anakuinua juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.